Kila kukicha mitambo ya kamari inafunguliwa mitaani. Ni swala ambalo limeibua mjadala kuhusu iwapo kuna haja ya kutoa mwongozo zaidi, ikikisiwa kuwa idadi ya wanaoshiriki kamari au michezo ya pata-potea sasa imefikia zaidi ya watu milioni 5 nchini.
Hata kama ni pesa inakula na ingine inakupea pesa, ni mzuri sana juu inakukeep busy. Huwezi enda huko mtaani ukijaribu kuiba wenzako.
Vijana wengi wakiambulia michezo hiyo ambayo kwa baadhi ya watu inachangia katika maasi ya kijamii, umaskini na hata baadhi ya watu kujitoa uhai wanapopoteza pesa kwa sababu walikuwa na matumaini ya kupata utajiri wa haraka.
One thing that I know is that people who make it in life are people who take risks.
Sheria ya kudhibiti michezo hiyo haijarekebishwa tangu enzi za ukoloni ambapo maafisa wa polisi walipewa jukumu la kusimamia michezo hiyo na bodi ya kutoa leseni ikibuniwa mwaka 1966. Maeneo yanayoendeleza michezo hiyo yakikisiwa kutokuwa na leseni, na ndio sababu ya maafisa wa polisi kuanza kufanya msako wakijaribu kuzuia uhalifu na watoto kuhusishwa kwenye michezo hiyo.
Why should there be a slot machine on the shop corner for kids who are going dukani?
Ingawa mswada wa kudhibiti michezo ya pata-potea ulikosa kuungwa mkono na bunge miezi mitatu iliyopita, mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo sasa ana mapendekezo mapya ya mswada wa kudhibiti michezo ya kamari, mojawapo ikiwa kuhakikisha kuwa walio na chini ya miaka 25 hawahusishwi na kwa kamari haitumiki kusafisha pesa zilizotokana na uhalifu na pia kuzalisha marudufu ushuru unaotokana na mapato ya michezo hiyo. Mapendekezo mengine ya mswada wa Midiwo ni kuwa leseni zisitolewe kwa walio na chini ya miaka 25, maafisa wa umma, jamaa za wafanyikazi wa bodi ya kutoa leseni, wote waliohukumiwa na kosa la kiuchumi watakaotoa habari za uongo ili kupata leseni watahukumiwa kifungo kisichopungua miaka 3 au faini ya shilingi milioni 3. Watakaowahusisha waliopigwa marufuku watapata kifungo kisichopungua miaka 5 au faini ya shilingi milioni 5 au yote mawili. Mhudumu wa maeneo ya kamari hataruhusiwa kumchezesha mtu kwa deni. Matangazo yanahusisha michezo hiyo yatahitajika kutoa taarifa za kweli na wala si za kuwashawishi watoto kushiriki na kadhalika, kutoa tahadhari za madhara ya michezo hiyo. Kuhusiana na michezo inayofanyika mitandaoni, haitaruhusiwa mtu kutumia zaidi ya shilingi 200 katika michezo hiyo. Sharti mchezaji awe amesajiliwa na ana akaunti katika benki inayokubalika ambapo pesa zote za michezo zinaweza kukadiriwa. Haitawezekana pesa hizo kutumwa kwa njia ya simu.
We have to then regulate how they can transfer money.
Kadhalika, mswada huo unapendekeza kuongezwa kwa ushuru ulioratibiwa na sheria ya fedha ya mwaka 2016 ambapo sasa ushuru wa michezo ya pata-potea utaongezwa kutoka asilimia 5 ya mapato hadi asilimia 12. Kamari itatozwa ushuru wa asilimia 15 badala ya asilimia 7.5. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.